Huku haya yakijiri, timu za mpira wa wavu ya Kenya Pipeline iliwasili nyumbani jana jioni kutoka nchini Misri ilikoshiriki kwenye mashindano ya Bara Afrika kwa wanawake na kumaliza ya tatu baada ya kuishinda KCB katika mechi yao ya kuwania nafasi ya tatu. Safari yao yenye mafanikio ilianzia kwa kushinda nishani ya shaba mwaka 2022, nishani ya fedha mwaka 2023 na sasa nishani ya shaba mwaka 2024. Twiza Atuka alitajwa mchezaji bora wakati kwenye mashindano hayo ya Bara Afrika. Kenya Pipeline inajivunia mchezaji wao Atuka kwa kutajwa kwenye timu teule bora ya Afrika baada ya kukamilika kwa mashindano hayo ya wanawake mwaka 2024.
For the year 2024, we came back with a bronze medal, something we went down fighting for against our arch rivals KCB. And I can say it, finishing back to the podium back to back again is something that's a big achievement. But the position that we had was one that we never expected, but we wish for a better one, but we still appreciate for whatever we got. Last year we had a silver, the previous year we had a bronze, and this time again we have a bronze. We're still yet fighting on to be at the finals and we'll carry the cup for the year 2025 again. We're still optimistic as usual. We are not discouraged. We are still going back strong, and we're going to train harder. And with this one is going to help us so that we can be able to know how we're going to get back our national league title that we lost to our arch rivals KCB. We have beaten them already twice consecutively, and we believe that this year is going to be a year of Kenya Pipeline once again.